Nzukini mambo, muko ngangari, muko ngangari kinoma. Kama ni noma noma, kama ni mbaya mbaya, kama ni noma noma, kama ni mbaya. Mheshimiwa Rais, mimi nataka niseme kwanza asante kwa kutembea hapa Nzukini. Mimi pia nimewahi sasa kufika Nzukini. Hii ni mara yangu ya kwanza. Njukini. Oh. Nimefika Njukini kwa mara yangu ya na haiwezi kuwa ya mwisho. Nitarudi tena hapa. Kwa sababu Mheshimiwa Rais, hawa ni ndugu zangu ambayo tumefanya kazi siku nyingi ya kisiasa. Ndio maana hata wameshangaa shangaa niko hapa. Mimi niko katika serikali ya William Samoei Ruto. Tumeelewana hiyo? Na nataka niseme Mheshimiwa, tumekuja hapa mimi na Mvurya na Opiyo Wandayi tukishindana. Mvurya amesema yeye ndio atasimamia hicho kiwanda cha bilioni 11. Mimi nikaambia yeye, mimi ndio naleta iron ore kutoka hapa kwa wananchi wa Taita Taveta. Na Opiyo Wandayi naye akasema ati yeye pia ndio analeta umeme. It tells you, Mheshimiwa Rais, hii ajenda yako ya kushikanisha Wakenya ni muhimu zaidi. Kwa sababu kila mtu anategemea mwingine. Hapa nyinyi mnapanda chakula, si ndio? Mnapanda vitunguu. Nyinyi mnaweza kula hizi vitunguu mkamaliza peke yenu? Si mpaka mkauze nje. Mkaenda kuuza mnauliza kabila huko. Mnauliza mtu wewe kabila gani ndio nikuuzie? Si unauzie tu kitunguu ndio upate nini? Pesa. Si namna hiyo? So Mheshimiwa Rais, nataka nikuhakikishie haya yote ambayo yamesemwa hapa, sisi pia tumeandika. Mimi na ndugu yangu Mvurya na Kingi hapa tumeandika. Tukifika Nairobi tutakukumbusha, Mheshimiwa Rais, barabara ya Njukini. Si namna hiyo? Si namna hiyo? Na mimi nataka niseme sisi, mimi nikiwa hapa ni Mkenya kama Mkenya mwingine yoyote. Si namna hiyo? Na mimi siwezi kutishwa ka. Tutakaa ngangari, wakituletea noma tutaletea noma, wakileta mbaya hapa ndio headquarter. So wakileta noma, wakileta mbaya, Mungu awabariki.
Haya, wacha nimuite waziri wangu wa mambo ya kawi, Mheshimiwa Opiyo Wandayi.